Ndakwa, it is not too late. Usiharibu kiti yako ya MCA, rudi kwa ofisi. Lakini kama ni wewe ni Ndakwa mwenye ninajua Ndakwa. Ndakwa, kama ni wewe Ndakwa, ukweli ni huu. Wewe leader of the minority, Maina leader of the majority kutoka Butere. Nyinyi ndio hukaa na Barasa wakati ninaleta pesa, nyinyi ndio huwa mnagawa. Kwa niaba ya County Assembly ni nyinyi wawili, kwa niaba ya Executive ni Barasa na Sabula. Wewe Ndakwa, mwaka ya kwanza 17 billion, mwaka wa pili 17.5, mwaka wa tatu 18.2 billion nimeletea Barasa. Ndakwa, vile unakanga kwa hiyo pesa, kwa hiyo mesa, kama una akili na uwezo ya kuwa MP, mbona hiyo pesa miaka hii tatu hujaleta hapa hata ndururu moja? Baluya, point yangu ya mwisho ni heshima ya nyumba yetu. Nasikia ufununu ingine kutoka huko State House. Ninaambia State House, niko hapa kwa sababu ya heshima ya ndugu yetu, heshima ya nyumba yetu. Ile yenye mnafikiria, mjue it's not about me, ni nyumba yetu. Mjue kwamba vile nyinyi mko na nyumba yenu na sisi tuko na nyumba yetu. Mheshimiwa Rais, wacha kutusukuma, wacha kutulazimisha sana. Kura yako sio ya MP, kura yako ni ya president. Wachana na maneno ya MP. Maneno ya MP ni yetu sisi. Kama unataka kura ya president 2027 itakuja. Hii sinema mnatufanyia drama ya kuweka hapa tingatinga kwa barabara yenye naenda clearing wall. Hii sinema ni ya kusema kwamba Waluhya hatujui kitu. Kama ulikuwa na nia ya kuendeleza kumaliza barabara, ungemaliza barabara ya kutoka Kikoli kuja Imang'eti mpaka hapa, ndio tukuamini. Wakabras, mkitaka hii barabara ishe, mkitaka hii barabara ishe, Seth Panyako awe MP. Mnajua kwa nini? Seth akishinda kura, rais atajua asipofanya maendeleo ikiwemo kutengeneza hii barabara, hakuna kitu atapata, atamaliza. Lakini akija hapa alafu apate kura ya bure, atatoka na hii matinga and you will do nothing. Alafu 2027 akikaribia kuanza kura tena, hii matinga itarudi. Baluya oye! Mubeba chesi, mubeba chesi. Baluya khuli nende bandu balangwangwa abakhana ba Koinange Street, Nairobi area. Bakhana abo, wewe unaweza fikiri they are easy, they know their price. Nataka serikali ya Kenya ijue kwamba hata sisi Waluhya we know our price. Msichana wa Koinange, wakati unasema ninalipa, huwa anakuuliza kabla hujalipa, utafanya bila ama utafanya na condom? Waluhya, ukifanya na condom bei iko chini, lakini ukifanya bila condom anakuambia utaongeza pesa ya chakula, pesa ya dawa ya ukimwi na kila kitu. Anapeleka bei juu. Today through the Malava by-election, sasa viongozi kutoka nje ya jamii yetu watajua Luhyas, we have our own price and we are very expensive. Ni furaha yangu sasa kumkaribisha ndugu yangu kiongozi wa chama cha DAP-K, the party leader.
Mheshimiwa Eugene Ludovic Wamalwa, the son of William Wamalwa, the first senator in the Luhya Nation.